Tuzungumzie ushindi wa jana wa ndugu yenu Simba.
Nimelia sana. Kwanza nimelia sana. Jana nimelia sana. Kwa mara ya tatu marefali wananitoa machozi. Kwa mara ya tatu marefali wananitoa machozi yangu.
Vipi? Nini?
Mara nyingi nimekuwa nikipiga kelele sana. Mimi kama nahodha wa mashabiki nimekuwa nikitoa darasa na kuwaomba bodi ya ligi na TFF wawashughulikie marefali kama hawa. Marefali kama hawa, mechi za Simba na Yanga zinapochezwa za kimataifa, wachukuliwe marefali wote wa Tanzania wapelekwe pale wakajifunze kutokana na marefali wanaochezesha mechi za kafu wanachokifanya. Refali na mchezo wa Simba na Pamba, refali kafanya blanda Mwanza pale.
Landa.
Mtu kafunga goli, Pamba amepata goli, refali kakataa kwamba kipa ameguswa na mtu. Kipa asiguswe. Kwa nini? Tunakwenda kwenye mechi inayofuata ya Simba na Bravo, dakika 83, tukio lile lile lililofanyika Mwanza. Pimpin Kamara anakwenda kucheza mpira kwenye vichwa vya wachezaji wake, anadondoka chini. Refari anapeta kwa sababu anajua yule kaenda kuanguka kwa wachezaji wenzake. Refari anapeta. Marefari wenye akili, marefari wenye uwezo wanakufundisha namna ya kuweza kuangalia mipira ile mtu anapokuwa ameruka juu inapigwa vipi. Maamuzi ya sheria 18, sheria 17 za mpira zikoje? Refari anashindwa kutafsiri vizuri sheria, anakuja kuwapa penalti dakika za jioni. Na tuliliona hilo mapema, tukalitolea taarifa mapema. Nenda kwenye machapisho yetu ya kurasa zetu za Instagram, kaangalia kwa Kizinga JR Instagram yangu pale, utaona wakati mpira unaendelea nikatoa taarifa, ilikuwa ni dakika ya 70, nikasema hapa taarifa iliyopo ni ya penati.
Ha?
Taarifa ya penati tumeijua mapema, taarifa zao tunazo.
Ulijua tu itatokea. Ulijuaje?
Taarifa tulizonazo ni hivi: baada ya kuona gemu inavyokwenda ikiwa ngumu, wasipotaka wakishindwa mbinu za kuonyesha ndani ya uwanja, basi inatakiwa refari. Kuna mtu mmoja kwenye jukwaa walilokuwa wamekaa kina Mzaramu, kuna mwamba mmoja alikuwa na begi.
Begi hilo.
Begi lile ni wanaita pochi, pochi ya marefa.
Pochi nene.
Pochi sio pochi nene, pochi la marefa. Yaani refari anachoonyeshwa ni hivi.
Inamaanisha nini hiyo?
Refari akionyeshwa tu hivi na kile kipochi hivi, basi wajua penalti inafunikwa pale.
Kwamba mzigo tayari.
Mzigo. Wamedhamiria kweli ubaya ubwela kuchukua ubingwa kwa nguvu, sio tu kwa uwezo.
Ndio maana ubaya ubwela
Wamedhamiria kuchukua ubingwa kwa kutumia nguvu, sio uwezo wa uwanjani. Wana timu gani hao?
wanaonyesha kiwango kikubwa sana.
Na niliwalaumu sana wadogo zangu wa Kagera. Nimewapa mbinu mapema kabla ya mechi. Kagera hao watu tunawajua. Tia viungo wengi, block nafasi zao, hawafungi kitu chochote, hawana mbinu mbadala. Kagera hawakutaka kunielewa, wakajiachia, wakaruhusu goli zile. Nikawapa mbinu pia vile vile JKT, block njia zote, hawa utawaona. Kitakachowaokoa ni marefari, na uliweza kuona pale kitu kilichofanyika, wameblock kila njia mpaka kocha Fadlu anachanganyikiwa, anatoa mali nzuri anaingiza mali mbovu.
Haelewi. Acha.
Unamtoa Mpanzu unamweka Mutale,
Yara.
unatoa bunduki SMG unaweka panga ambalo ni butu.
Gani butu?
Yaani ni kiasi gani JKT wamekuchanganya akili.
Sasa Mutale ni butu.
Wanajeshi wa askari hawa wenye vipara wamekuchanganya. Wewe unamwona Mutale mchezaji yule?
Unaona mchezaji mzuri kweli yule.
Awali kabisa niliwahi kusema, nikasema katika wachezaji hawa walioletwa wa klabu ya Simba, Joshua Mutale ni winga ambaye kwa Chasambi haoni ndani.
Umesemaje? Mutale.
Siku gari litakapochanganya, siku lile wenge la kuwatumia wachezaji wa kigeni ambao ni wabovu kwa kuwaona kwa kuwa ni wageni, litakapomtoka Fadlu, utaona sasa wachezaji wazawa wanavyopata nafasi. Tegemea kuona wachezaji wazawa wanaamka kiakili na kuanza kukiburuza. Nyeupe utaiona pale inamilikiwa na Watanzania. Ndio maana unaona pale dimba la kati. Tegemea kumuona Awesu, tegemea kumuona Kagoma. Watatawala lile dimba. Juzi tumetumia wachezaji wangapi Dar es Salaam Young Africans? Wachezaji watatu wa kigeni.
Wachezaji wengine wote 8 hao wazawa wamekiwasha pale na tumechukua ushindi.
Wazawa.
Si unanielewa?
Kupata.
Ehe. Kwa hiyo kitu ambacho kinasikitisha ni kuona ni kiasi gani timu zinapambana, lakini marefali wanakuja kutuharibia mpira.
Sasa refari jana karibu mpira kivipi?
Refari karibu mpira.
Karibu vipi sasa?
Kuna matukio mengi ya dhahiri.
Simona mtu kule alilala naye kabisa kapanuka po.
Kalala nayo wapi? Ndio maana nimekutolea mfano.
Lala naye.
Utakuwa unabebwa wewe tu. Rudi kwenye mechi ya Azam na Simba. Kipre Junior anaingia ndani ya 18. Kapombe anamwangusha. Refari Kayoko ambaye hawataki hata kumuona usoni. Refari anapeta. Penalty anapeta. Hiyo kamwangusha makusudi. Inarudiwa tena. Huyo huyo Inonga Baka anamwangusha chini tena Kipre Junior. Refari anapeta. Marefari hawa taarifa zao tunazo. Wapo kwa ajili ya kuwatafutia Simba ubingwa. Na ndio maana niliwaambia lenda kwenye chapisho la juzi la TFF na bodi ya ligi. Walimwandaa refari mmoja anaitwa Ali Mlupi, sijui Ali mnani yule. Achezeshe mechi za Yanga tatu, ya Mashujaa, ya Tanzania Prisons na Fountain Gate au Dodoma Jiji kama sikusahau. Lakini tulipaza sauti wakabadilisha. Refari mmoja hawezi kupangiwa mechi tatu mfululizo, akabadilishwa. Ushahidi mimi nao. Naweza nikakupa ushahidi. Chapisho lile linaonyesha kabisa.
Ushahidi uko wapi?
Si unanielewa?
Nakupata.
Refari mmoja mechi tatu, tukapiga kelele, akabadilishwa. Hasa hawa marefari ni marefari pochinene
Unataka kuniambia kwamba marefari wa Tanzania wanaibeba sana Simba?
sana sana. Na ndio maana dakika ya 70 sisi tulisema kuna penati, taarifa tunazo. Refari anaenda kutoa penati muda sio mrefu.
Wala matokeo kuwa magumu.
Mechi ile pale walitumia dakika ngapi za labda muda umepotea? Kuna dakika 6 zilitumiwa pale.
Hamna.
Yaani mechi moja unatumia dakika 9. 3 za kwanza, 6 za pili.
Sasa pili
Baada ya kuona kabisa hawa watoto ni wagumu kumeza, tuongeze dakika 6 nyingi. Refari, kazi kwako. Mimi nakwambia hata kama sio lile tukio, pale kwa kuna matukio mawili.
Tukio gani tukio gani?
Angesema kwamba nani yule mchezaji yule fullback yule wa kushoto yule wa JKT, nani bwana mdogo yule.
Nani wewe?
Wanasema kwamba yule bwana mdogo ameunawa. Yaani mtu augeuze mpira hivi, unataka msaada kwa refari, kwa refari pale kachanganyikiwa. Kule kwa Kapombe anataka na huku anataka. Mpaka leo hii kuna wana Simba ambao hawajielewi, mpaka sasa hivi hawajui kwamba ile penalty imesababishwa na nini. Mwingine atakwambia kaunawa, mwingine atakwambia Kapombe kaangushwa ndani ya 18.
Haieleweki hapo.
Umeelewa? Kwa hiyo hilo ni tatizo. Marefari wataifikisha ligi yetu mwisho ikiwa imechoka. Nendeni mkawaambie hii ligi ni ligi ambayo imetengenezwa na viongozi, imefika mbali, nafasi ya 6 barani Afrika, sio jambo dogo. Marefari msituharibie ligi, mtaifanya ligi ifike imechoka.
Alia na marefari.
Nalia nao ndio wanatuharibia mpira. Kwa nini msijifunze kafu marefari wa kafu? Na nakwambia hivi, hatutakuja kutoa refari hata mmoja kwenye michuano ya kafu.
Kwa nini?
Wabovu, wewe refari unaingia na matokeo yako mfukoni. Maana yake nini? Kama mtu kasajili vibaya, si umwache apigwe tu. Sisi mbona Yanga tumekubali kufungwa na Tabora? Tumefungwa na Azam, kuna lelalamika. Magoli safi. Nyuki. Tumelambishwa asali safi.
Kabisa mmelamba.
Tukalizika safi na tukapiga na makofi hivi.
Tamu.
Makolo unavyowaona hao jana. Kama wangepigwa tatu wale pale jana, kungekalika pale. Vile viti vya mabenchi ya KMC wangeng'oa hao. Wakina Mandala. Wangeacha yale mabenchi. Kama wangepigwa tatu kama tulivyopigwa sisi na Tabora. Subira hawana hao wakina Simba Gugo. Subira wanayo? Hawa wazee subira hawana. Sio, unanielewa? Wewe umecheza na Tabora, Tabora wanacheza na Tabora, Tabora ambayo ina wachezaji full, kikosi chote cha Tabora kiko benchi. Fitina kwamba Tabora wachezaji wake hawajapata vibali. Tunasema kabisa ukweli. Tumewapa taarifa.
JKT kutufunga tatu Simba labda acheze na Masabu ile ndani.